Dada, unaitwa nani?
Naitwa Gladi
What's your name?
Where you from?
Bangata, Ngata Sasa.
Bangata ndio wapi?
Barabara ya kuelekea Moshi, unafika sehemu panaitwa Ngulelo, unaingia ndani.
Ni Arusha hii.
It's the same
Ndio.
Umekuja na nani hapa?
Nimekuja na rafiki yangu.
come with
Rafiki kwa wapi? Njoo rafiki. Rafiki yako? Au ulikutana wapi?
Kanisani.
Lini?
Si muda mrefu sana.
Wewe uliokoka lini?
Siku nyingi kidogo.
Kabisa mmeokoka. Nataka niongee kama nabii ama mnahitaji niwaongeleshe kama mchungaji wa kondoo?
Want to speak as a prophet,
Mna vitu vikubwa sana, lakini mnahitaji kujua kitu kimoja: Mungu ni nani na wakili wa Mungu ni nani.
but
Mnatumia nguvu kubwa sana na matokeo yenu ni hasi, kwa sababu Mungu ana utaratibu wa kiushirika, sio sadaka na sio maombi. Sijui mnanielewa nachoongea?
I don't
Hichi ndicho kinawaumiza.
know what
Hamjui nini maana ya wakili. Na huu mwezi watu walioitwa na Mungu kama hawajui nini wameitiwa, watapata shida kubwa sana, kwa sababu Lucifer na mawakala wake wote wameweka nguvu kwa mawakili wa Mungu.
people do not know what they are. Lucifer as
Sasa fanyeni kitu kimoja, lazima mjue nini maana ya uwakili, sio maombi, kwa sababu mmeshafika sehemu ambapo sio pazuri kwa hali ya mioyo yenu.
now do one thing. You must know them advocate.
Na si niseme ni bahati nzuri au bahati mbaya, kila kitu mnashirikishana. Mimi nimeona hii, mimi nimeona hii, yaani nimekuwa kama nabii. Mungu ni Mungu wa zamana. Na wauliza hivi sasa, mnaweza mkashangaa kwa nini nawauliza swali, mmeokoka kweli?
The fear why
Kwa sababu siwaoni kwenye ulimwengu wa nuru.
I don't
Mnaelewa vizuri eh? Kwa sababu kile kinatakiwa kiwatambulishe amko.
Ndio baba.
whether
Ndio maana mnaomba, mnafunga, mnatoa na sadaka, hakuna kinachoenda.
that's why you pray, you fast, you give
Hii kitu kitawaibulia vitu vingi, itawaibulia vita vingi, na imeshawavuruga kwa vitu vingi.
things a lot of things, right? And
Mimi niwe sahihi nisiwe sahihi, mimi ni mtumishi wa Bwana.
whether I'm right or
Wewe hata msipoteze muda, cha muhimu mjue ni nini au ni wapi au ni sehemu gani natakiwa msimamie, ili Mungu awatambue.
don't waste your time, just important is that you want to stand so God can know three about
Mungu anamtambua mtu kwa vitu vitatu: moja, madhabahu; pili, zamana; tatu, wakili. Kila kitu kitaenda vizuri. Hawa watu wanahitaji ushauri wa kiofisi.
these people need the was already overlapped.
Hivi hivi mlivyo, hivi hivi. Kwa sababu sasa mmeshafungamana. Yaani nawaona ni kitu kimoja katika ulimwengu wa roho. Na mkifanikiwaga mshikane hivyo hivyo.
I
Maana watu wakipataga hela wanakuwa wawili.
when you succeed, hold
Thank you Jesus for your glory.
Asante Yesu kwa utukufu wako.
Baba, wewe ni mwaminifu.
Father, you're faithful.
Kilichomfunga mwanamke huyu kinaweza kumwachia sasa hivi ili akae kwenye baraza lako.
What has tied this woman can lose her right so that she can be.
Bless! Come out. Mlete hapa.
Deliverance is taking place.
Mlete. Toa vifaa vyako vyote ulivyoweka kwenye utozi wa kichwa na ulivyoweka kwenye michoro ya unyayo wa miguu. Eh? Why? Yeah? Why? Kwa nini hutaki aone anapokwenda? Mighty name of Jesus Christ. Ninang'oa kila ulichopanda kwa mamlaka na uwezo niliopewa na Mungu. Vitu ulivyopandikiza ndani yake ili asitambulike mbele za Baba, na ving'oa vyote. Ndoa mliofunga naye na ipasua katikati. In the name of Jesus. Devil out! Out! Minara yake yote, minara yenu yote mliofunga kwenye maeneo yote ya maisha yake, mpaka kwenye kitanda cha ndoa, nazipasua kwa radi na moto. Ninachomoa nuru yake iliyoko baharini, ninarudisha kwenye uti wa mgongo na kwenye utozi wa kichwa, nuru ya maisha yake. Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Clap for Jesus.
Yesu akisema lazima mambo yaseme.
Speak, must speak.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haya. Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Left. Jesus name.
Deliverance is taking place.
Number 8. Thank you Jesus. Nyosha mkono wako. Akisema, njoo, simama, shika mkono. Kila ufanano mzuri wa maisha uliobeba hawataiba tena katika jina la Yesu.
Still again in the name of
Amina.
Mkielewa nilichoongea hapa, hamtakamatika tena.
you won't be captured.
Amen.
Mtafanya kazi na viongozi wakubwa wenye nchi kiuchumi.
You will find.
Amen.
Nenda kakae.